Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Siku moja kulikuwa na baba mmoja akamwita mwanawe, kisha akamwambia, mwanangu, umefikia umri wa kuoa, katafute mke ili uweze kuoa. Na yule bwana akaanza kuingia sehemu husika za kutafuta mke, akampata, akarudisha mrejesho kwa baba yake, akamwambia, baba, nishapata mwanamke wa kumuoa. Baba akamwambia, nielekeze ni yupi? Akamwelekeza, kisha akamwambia, yule usimuoe kwa sababu ni dada yako, mama yako hajui, na usimwambie. Yule bwana akarudia tena kwa mara ya pili kumtafuta mke baada ya kwamba wa kwanza ameshindikana. Alivyompata akamwambia, nimempata. Yupi? Sehemu fulani. Baba akamwambia, na yule pia ni dada yako, usimuoe, mamako hajui na usimwambie. Kwa mara ya tatu yule bwana akahangaika tena, kamtafuta tena, kampata kwa mara ya tatu, akamwambia nimempata. Majibu yakawa kama la kwanza na la pili, usimuoe kwa sababu ni dada yako na mamako hajui. Yule bwana akaona hii ishakuwa sasa tatizo, ndipo akarudi mpaka kwa mama yake, akaanza kumhadisia yale yote aliyoyaona kule. Akamwambia, mama, nilikuwa natafuta mke wa kumuoa, lakini mke wa kwanza baba kaniambia hivi, wa pili mama kaniambia hivi, kadhalika watatu. Sasa nashindwa ili mwenyewe siwezi nikalivumbua, nifanyeje mama? Nataka ushauri. Mama akamwambia, sawa, nashukuru kwa kuja kuniambia, lakini yule mke wa tatu uliompata, nenda ukamuoe, sio umempenda, nenda ukamuoe kwa sababu yule sio dada yako na yeye huyu sio baba yako, lakini baba yako huyu hajui kama namficha kwamba wewe sio baba yako. Kwa yule watatu nenda ukamuoe, sio ndugu yako, kwa sababu na wewe huyu sio baba yako. Sasa ukisikiliza kwa makini, kuna jambo utajifunza hapa. Watu walikuwa wanaishi mke na mume, lakini ndani wamekosa maisha ya uaminifu katika ndoa. Baba akafanya lake, mama hajui; mama akafanya lake, baba hajui. Tamaki wamemweka mtoto njia panda. Hebu fikiria, kuwa tahadhari, jifikirie wewe kama upo katika maisha ya ndoa. Je, hili lipo vipi kwako? Na wewe upo kama hawa? Mwenyezi Mungu akusaidie inshallah. Kama ushaingia katika maisha ya ndoa, Mwenyezi Mungu awajalie awafanyie maisha mazuri ili mdumishe na muwe na uaminifu katika maisha yenu ya ndoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.